KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu mtazamaji wa KASACO Media katika meza yako ya magazeti ya tarehe 21 ya mwezi wa 7 2026. Gazeti namba moja ni gazeti la Mwananchi, inasema wahitimu wa vyuo na maisha halisi mtaani, utaipata ukurasa wa pili. Lakini Samia kuifanya Kigoma kitovu cha biashara, utaipata ukurasa wa pili. Lakini polisi wamshikilia mhariri UDOM THTU ya laani, utaipata ukurasa wa tatu kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Jamhuri, unasema jeuri ya uwekezaji, utaipata ukurasa wa pili. Lakini Tundu Lissu bado mwiba, utaipata ukurasa wa tatu. Lakini Chadema kabla hujanyoosha kidole, utaipata ukurasa wa 8. Utaifahamu zaidi habari hii kupitia gazeti la Jamhuri kwenye ukurasa wa 8. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo, nasema Tanzania yafunguka kibiashara kikanda, utaipata ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Habari Leo. Lakini nasema UDSM yaeleza udhaifu ya timu soko la ajira, utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Habari Leo. Gazeti lingine ni gazeti la Nipashe, anasema SGR yachanua kwa trilioni 7, utaipata ukurasa wa pili. Lakini mamia shuleni wa akili wafuatilia matokeo yao, utaipata ukurasa wa 3 katika gazeti lako la Nipashe. Lakini nasema miaka 10 ya mtoto aliozaliwa bila ume na kibofu kikiwa nje, utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Nipashe. Lakini migogoro ya ndugu ya kuhamisha miradi ya maji bilioni 119, utaipata ukurasa wa 17 kwenye gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti lingine gazeti la Majira nasema Samia kufanya Tanzania kitovu cha biashara Afrika, utaipata ukurasa wa 4. Waziri mkuu akutana na mzee Butiku, utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Majira. Lakini mchungaji afunguka mikopo kwa vijana, utaipata ukurasa wa pili kwenye gazeti hili hili la Majira. Gazeti lingine gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge unasema Samia aonya wavuruga amani, utaipata ukurasa wa pili kwa gazeti lako hili la Wamachinga. Lakini mashahidi 177 kutoa ushahidi kesi ya Dr. Manguruwe, utaipata ukurasa wa 3. Lakini Daktari Mwinyi aiomba India kuongeza ufadhili wa masomo, akabidhi mpango Zanzibar, utaipata ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili la Wamachinga. Gazeti lingine gazeti la Uhuru kweli daima unasema Kigoma kumenoga, utaipata ukurasa wa pili kwenye gazeti lako hili. Lakini Baba Levo ampa maua yake Rais Samia, utaipata ukurasa wa pili kwenye gazeti hili la Uhuru kweli na daima. Lakini Daktari Mwigulu asisitiza umuhimu wa uimarishaji utawala wa sheria, utaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Uhuru ukweli na daima. Lakini gazeti lingine gazeti la Jamvi la Habari unasema Rais Samia azindua meli 4 za mizigo, aweka jiwe la msingi SGR Kigoma Tabora, utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Katika gazeti lingine ni gazeti la Mwanahabari unasema Rais Samia asisitiza amani, azindua SGR Kigoma Tabora, utaipata ukurasa wa 3. Waziri Sagu ataka walofuja fedha za Mfinga warudishwe mahakamani, utaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Mwanahabari. Gazeti lingine gazeti la Taifa Leo nasema wauni waheshimiwa, utaipata ukurasa wa 2. Lakini Ruto arejea nyumbani kujitetea, utaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Taifa Leo. Lakini pigo la Linda Mwananchi kwa upinzani, utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili la Taifa Leo. Na hayo ndio magazeti yetu ya siku ya leo tarehe 21 ya mwezi wa 7 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.